Unajua wewe unazidi kunichanganya mimi. Yaani nimehangaika nimempata mdogo wangu. Nikajua sasa huu ndo muda wa kutulia. Huu ndo muda wa kupumzika. Unakuja kuniletea tena habari za mtoto kuondoka. Tena unaniambia mtoto kapeperuka. Tangu lini mtoto akapeperuka ikiwa hana mabawa na wewe?
Loni, mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Yaani unachojiuliza wewe, mimi mwenyewe nimejiuliza vya kutosha. Kinachotakiwa hapa uangalie ni jinsi gani tu ya kunisaidia mimi. Mimi sielewi mwenzio, nimeshachanganyikiwa.
Sasa unafikiri ni rahisi? Inakuwaje rahisi wakati hujui ameelekea wapi? Naanzaje kumtafuta ikiwa wewe mwenyewe binafsi ulimuona akipeperuka hujui kaenda wapi? Afu unachukulia rahisi rahisi. Kwa nini unashindwa kuwa makini?
Roni, yaani mimi sielewi hata ni jinsi gani ya kufanya. Yaani sielewi nianzie wapi wala niishie wapi. Yaani sijui nifanye nini. Ah! Lakini sawa, kuna kitu nimekiwaza. Ngoja niende kwenye mizimu yetu, alafu nikawaulize kwamba huyu mtoto kaelekea wapi. Kisha mizimu itaniambia kila kitu kwamba mwanangu kaenda wapi. Lakini kisha naambia, naomba ushirikiano wako.
Sawa. Utaniambia nini kimeendelea baada ya kwenda huko kwenye mizimu yenu?
Loni ni kijana wa moyo wa nuru, tabasamu lake la
Dada, dada, dada. Vipi, mbona umelala chini? Eh?
Edu! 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 Yule mtoto mwenye nguvu za ajabu tulikuwa tunamsubiri kwa miaka mingi kashafika hapa kijijini. Ile kinachonichanganya sijui amefikia kwa nani. Kitu kilichofanya nikuite hapa ufuatilie yule mtoto amefikia wapi, maana sisi tunamhitaji kuliko mtu yoyote yule.
Kama unavyonijua mkuu, hilo kwangu ni swala dogo sana.
Na hujawahi kunipaga mtihani wote nikashindwa. Lakini mbona hujaniwekea ofa yangu? Na unavyojua kila kazi ninayofanya lazima unipe malipo. Mbona ofa yangu sioni hapa?
Nimekuandalia zawadi kubwa. Kwa hakika utaipenda na utaifurahia.
Nataka nitafutie mtoto mmoja mzuri. Hiyo kidogo utakuwa umenifurahisha.
Yaani hilo limeisha. Kikubwa tu fanya kazi yangu kama nilivyokuagiza.
Imeisha hiyo. Imeisha hiyo.
Ni lazima nimpate yule mtoto, maana nikishampata nitakuwa mkubwa kushinda chui wote na nitamiliki kijiji chote hiki.
Mizimu, leo nimekuja, mwanangu amepotea, nahitaji kujua kaelekea wapi.
Hapana, hapana, mwanao hajapotea. Mwanao ameenda kwenye kijiji cha pili, na huko ndiko anapatikana shangazi yake. Damu ya ukoo imemuita, anatakiwa akatimize majukumu yake huko, maana nguvu yake imeshaanza kufanya kazi, na hapo alipokuwa anaishi ilikuwa haitumiki kabisa.
Sasa hamwezi kunisaidia hata nyie? Naombeni mnisaidie, nisaidieni kuniletea mwanangu.
Sisi hatuwezi, maana kule aliko ni nyumbani kwao pia, na kule ndiko unapatikana uzao wa baba yake, hivyo hawezi kurudi kirahisi, labda umfate wewe mwenyewe.
Dada.
Abe.
Unajua tukio la jana mimi nilishangaza sana. Hivi kitokea nini hadi kakupelekea kudondoka chini?
Mimi mwenyewe mdogo wangu hata sielewi. Nashangaa nimetoka ndani na ungo wangu wa mboga, nafika hapo kichwa kinaniuma, yaani sijaelewa hata imekwaje kwaje.
Utakuwa unaumwa. Unatakiwa uende hospitali ukaangalia afya yako.
Haina haja, itakuwa tu hali ya hewa mdogo wangu. Hata usisumbuke. Vipi kuhusu mtoto naye, ushapita kwa mwenyekiti?
Kwa mwenyekiti nimepita, ila sijafanikiwa kumkuta. Ila kwa sasa hivi kuhusu swala la mtoto tumwache tu akae hapo, ila baadaye naweza nikarudi kwenda kumwangalia mwenyekiti.
Sawa.
Vipi, mtoto amelala?
Eh, amelala, yupo ndani.
Basi sawa.
Vipi, umeshajiandaa tayari?
Ndiyo, nimeshajiandaa. Mimi nilikuwa nakusubiri wewe tu.
Na hicho kijiji ambacho tunaelekea unakifahamu?
Sipafahamu na sijaifika, lakini nimeambiwa jina tu.
Kinaitwa kijiji gani?
Kijiji cha Mkola.
Mkola? Sasa tunawezaje kufika ikiwa upafahamu?
Kwa hiyo na wewe upafahamu?
Mimi sipafahamu, ndo kwanza nasikia hilo jina kwako.
Mimi ninachoona si twende tu, tutakuwa tunaulizia, tutapita vijiji vyote na imani tutafika kwenye kijiji hicho.
Sawa, naomba tuondoke.
Naomba unisaidie kuweka hizi nguo zangu.
Ni kijana wa moyo wa nuru, tabasamu lake lafuta huzuni kwa sura. Hachoki kusaidia, hana kiburi wala dharau. Upendo wake ni bahari, hauna mwisho wala ukomo. Alipo mtaani huleta mwanga,